Na haya, yani haya makeleo unayoyaona haya, yani wana Simba wanaikabidhi Yanga ubingwa hadharani.
Wanaikabidhi vipi?
Si ndio? Kwa haya wewe unafikiri kuna maendeleo hapo sasa? Kwa sababu ili iwe bingwa mfunge Yanga.
Hiyo lazima.
Sasa wewe unaweza kumfunga Yanga Kindezi? Hakuna mwana Simba yoyote, waulize wote wale, kuna mtu ambaye anaitaka Yanga saizi?
Maana waitaki.
Kuna baba Siala ni.
Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, wahenga waliposema kwamba vyuma ni vingi ila chuma cha Mjerumani ni kimoja tu ambacho hakidanganyi. Vipi kwa?
Yeah, nashukuru Mungu niko vizuri na ukweli usiopingika, chuma nchini kimoja tu cha Mjerumani. Hao unaosikia mengine hayo ni mapambano ya utangulizi, lakini chuma ni kimoja tu Tanzania hii. Gusa unasa. Njoo na fact ujibiwe kwa fact. Basi sete mabifu.
Bwana, chuma cha Mjerumani, tulizungumza mengi sana wakati wa nyuma kabla Simba hajaendelea na safari yake ya klabu bingwa.
Yeah.
Na ulisema kauli yako kwamba hii Simba wanaenda kuvurugana huko mbele. Tumeona sasa hivi baada ya kutoa draw pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa tayari maneno yamekuwa mengi, watu washaanza kuvurugana Mangungu Mangungu.
Yale yote ambayo nilikuwa nayasema na naendelea kusema tena, hii Yanga itaifunga Simba mechi mbili za ligi kuu na inachukua ubingwa. Ni swala muda. Yeah. Nilisema mvurugano wa mfumo wa uongozi wa Simba, ipo siku watatoka na kwikwi, ndio hiki zimeanza kwikwi zenyewe sasa. Unaelewa vizuri eh? Kwa hiyo ni swala muda, tutayaona mengi. Karibu.
Kwenye hili swala la kila mechi kufungwa analaumiwa Mangungu, kwani shida ni nini?
Wanachama wa Simba au washabiki wa Simba wako sahihi kumlaumu Mangungu kwa sababu Mangungu ni mwenyekiti ambaye wamemchagua. Mwenyekiti Mangungu ni sawa na mbunge ambaye anakwenda kuwakilisha jimbo bungeni. Na ndio maana baada ya mechi ya Simba na Esperance hawakumfuata Magoli, walimfuata Mangungu kwa sababu ndiye ambaye wamemchagua. Licha kuwa mfumo wa Simba unasema Simba inaendeshwa na bodi ya wakurugenzi, mimi kwangu chuma, bodi ya wakurugenzi ya Simba haipaswi kuwepo hadi sasa.
Haipaswi kuwepo.
Yes.
Kwa nini sasa?
Kwa sababu ya mfumo wa uendeshaji haujakamilika. Na ndio maana kuna maelekezo mapya, kwa maana ya kwamba sheria inasema wawekezaji wanapaswa kuwa zaidi ya wawili, kwa maana ya kwamba watatu, ili kugawana hisa 49% kwa watu watatu, kama sitokosea 12.5 kwa kila moja, kama sitokosea. Unaelewa vizuri? Lakini hiki kinachoendelea kwa sasa, hii ni vurumai ambayo inaendelea kuitafuna Simba bila wana Simba bila kujua. Ukiwaangalia hata wanaotoka kwenye vyombo vya habari kwa sasa hawaisaidii Simba. Simba inapaswa kuboresha mfumo wa kiuongozi. Kwa wanapomtuhumu Mangungu wako sahihi. Kwa nini wako sahihi?
Kwa nini sasa?
Mangungu anapaswa kutoka na majawabu. Mohamed Dewji Mo aliingiaje Simba? Aliingia kama mdhamini? Mikataba inasemaje ya kiudhamini? Uwekezaji si umebuma? Mchakato wa mabadiliko si umebuma? Sawa. Uwekezaji wa kiudhamini, mikataba inasemaje? Manake mpaka dakika hii malalamiko ya kusema Mo apokei simu, Mo hatoi hela, huyo mtu unamweka kwenye grupu la mfadhili ambaye alikuwa anatoa pesa kwa mahaba. Unaelewa ninachosema?
Nakuelewa.
Kwa hiyo Mangungu anapaswa kuja kutoa majawabu kwa washabiki na wanachama wa Simba, sio kikundi cha watu hiki cha kina Dr. Mo na wenzake. Unaelewa vizuri? Mangungu anachokifanya kwa hawa Dr. Mo na wenzake sio sawa. Klabu ya Simba sio ya mchungaji wa Simba. Klabu ya Simba sio ya Dr. Mo. Klabu ya Simba sio ya GB 64. Klabu ya Simba ni ya wanasimba zaidi ya milioni 20.
au 30. Sawa? Kwa kama ni hivyo, Mangungu kama kweli mambo hayaendi sawa kwenye makubaliano ima ya kimkataba kati ya Simba na Mo Dewji, ana kila sababu ya kuita mkutano wa dharura, au alitakiwa kuita mkutano wa dharura nyuma huko miaka mitatu nyuma, kuambia wana Simba kwamba jamani, Mo Dewji ndiye anayetukwamisha, tumekubaliana 1, 2, 3, ima ni mali kauli au kwa mikataba. Kama ni mikataba, Mangungu ili aonekane shujaa angeenda kumshitaki Mangungu Mo Dewji mahakamani kwamba Mo Dewji tumekubaliana hivi na mikataba hii hapa hatekelezi. Sawa, lakini Mangungu kuna muda namuelewa, aliogopa kulisema hilo kwa sababu washabiki wengi wa Simba na wanachama wengi hali zao mbaya mifukoni.
Hiyo inamaanisha kitu gani?
Kwa sababu angelisema hilo angesema wewe unatufukuzia tajiri. Unaelewa vizuri?
Kuelewa.
Maji yamefika hapa, Mangungu hataki kutumia nafasi yake ya uwenyekiti kuita mkutano kuambia wana Simba. Haya ni mambo ya kihuni. Unapowaita watu wanne uchochoroni waanze kumzungumzia Mo vibaya wakati Mo anaingia, wale walikuwepo?
Hawakuwepo.
Sasa kama wakina DB 64 hawakuwepo wakati Mo anakubaliana na Simba kwenye pesa ambazo mpaka dakika hii anazidai, wanapata wapi nguvu ya kwenda kumshtaki Mo Dewji na kumzungumzia vibaya? Eti Muhindi kazi yake kuuza mbaazi, hela zake bwana kwa mnakula, aondoke.
Aondoke.
Anaondokaje? Unaelewa vizuri? Labda kama mamlaka za juu zimeamua kutengeneza system ya kutaka kumchafua, lakini ukweli usiopingika, Mangungu anapaswa kuambia wanasimba kuitisha mkutano. Jamani, Mo tulikubaliana hivi, nimevumilia kwa muda mrefu kuficha aibu yake, mikataba haitekelezi, tunakwenda kufungua kesi mahakamani, vinginevyo hatuachie timu yetu, tuvunje mkataba. Wewe umesikia hicho kitu?
Hapana.
Zaidi Mo atoke, tunapa saa 72. Shehe, sikiliza, wanaoongea wale wote hela hawana wale. Wewe ushamuona kwenye familia mtoto ambaye hana hela anasikilizwa?
Hapana.
Asikilizwi. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Nimeongea hii hoja ambayo wanasimba wanataka kuichekecha. Leo Mo hafai.
Ndio nasema
Aliingiaje Mo Simba? We na shida zako ulijipendekeza. Ukaenda ukaingia kichwa kichwa, umepigwa kwenye mshono, milioni 65 lipa hizo.
kwa unatakiwa kesi rudi kwa Mangungu.
Mangungu ndo atoke pale aseme kwamba jamani kuna 1 2 3, na akitoka nitamuuliza ulikuwa wapi siku zote.
Chuma utamuuliza.
Anaogopa hayo. Mimi Mangungu namheshimu sana yule mzee wangu sana, ndio maana naongea kwa discipline. Atoke aseme, na akisema maswali yafuatayo. Sawa, ulikuwa wapi kusema siku zote, si ndio? Hivi kweli mikataba ya Mo na Simba anaposaini Mo Dewji na Simba, DB 68 alikuwepo?
Hakuwepo.
Yeah, acha kushusha heshima watu bado. Iko namna hiyo.
Kwa hiyo kama Mangungu akiondoka ndo Simba inaweza kurudi kwenye ubora wake pia.
Hapana. Shida ya Simba ni viongozi walioko madarakani wale. Wote.
Ni wote.
Wote.
Sio mmoja mmoja.
Yaani ili Simba itulie, Mo aondoke, Mangungu aondoke na watu wake wote wale waondoke, wote wale. Abaki CEO tu pale Zubeda.
Ni grupu zima.
Zubeda angalie katiba inataka nini, mkutano uitishwe, achague mwenyekiti. Mwenyekiti ndio awe final say, uanze kutangaza tenda za udhabuni za uwekezaji ndani ya Simba kwa asilimia zile 49 ili mambo yanyoke. Then mwenyekiti anayechaguliwa ndo awe final say, lakini vinginevyo subiri uone hapo babu, subiri uone. Hii issue bado mbichi
Magrupu yataendelea.
kama kawaida, kwa sababu uongozi wa Simba wa pande zote mbili umechangia kati ya viongozi na wanachama na washabiki, hakuna discipline. Unaelewa vizuri? Hakuna nidhamu. Unategemea nini? Taasisi yoyote, kila kiongozi anafanya maamuzi yake, haiwezi kuwa ofisi hiyo. Nilisema siku nyingi sana, kama taasisi kila kiongozi ana mchezaji wake, wote tegemea nini? Nilisema hapa.
Kwa hiyo kuona hata wachezaji kufanya vibaya uwanjani.
Nisikilize. Huyu Mose mtaka aondoke, watamkumbuka Mo, nakwambia.
Wanataka. Watakumbuka.
Hawa walikuwa wanasema tuna bahati nzuri tumepata mwekezaji ambaye ni shabiki wa Simba tangu utotoni. Hawa wanafiki wakubwa kabisa hawa.
Mo Dewji.
Ndio uhalisia.
Leo
Huo ndio uhalisia.
waondoke.
Eti leo aliondokaje? Aliondokaje?
Kama
Sitaki kutumia mifano mibaya nise nikawaumiza moyo.
okay.
Lakini ukweli Simba na Mo Dewji na wanachama wake wanachemsha maji kwenye ndoo ya plastiki sasa hizi. Nakwambia
Hata zile sajili walizozifanya ambazo zinaonekana kazi zikifanya vibaya kwa sababu yao wenyewe.
shehe, taasisi ni uongozi bora ili iwe bora. Yaani ukisema taasisi bora imeshinda tuzo, ina uongozi bora. Lakini vinginevyo watasumbuana sana watu sana. Na haya, yani haya makeleo unayoyaona haya, makeleo unayoyaona haya.
Haya.
Yaani wana Simba wanaikabidhi Yanga ubingwa hadharani.
Wanaikabidhi vipi?
Si ndio kwa haya unafikiri kuna maendeleo hapo sasa? Familia yenye maendeleo inakosa, familia yenye manunguniko, majungu, fitina haiwezi kuwa na maendeleo. Ndio Simba.
Wakati wanakuambia kwamba shughuli wao wameimaliza huko, lakini wanakuja kuendeleza hapa.
Wapi?
Hapa kwenye ligi.
Hakuna. Ligi kuu soka Tanzania bara ni ngumu kwa Simba kuliko ligi ya mabingwa barani Afrika. Yeah.
Unamaanisha kitu gani hapo Chuma? Mbona
Kwa sababu ili iwe bingwa mfunge Yanga.
hiyo lazima.
Sasa wewe unaweza kumfunga Yanga kindezi? Hakuna mwana Simba yoyote. Wewe mchukue Dr. Mo, mchukue GB 64, mchukue mchungaji wa mchongo. Waulize wote wale. Kuna mtu ambaye anaitaka Yanga saizi?
Maana waitaki.
Kuna basiala ni. Yaani Yanga ashushe na mziki wao huu hapa. Hii Simba hii inakata moto dakika 20. Subiri uone hapa.
Simba nafasi ya 6
Ya sita ya wapi?
kwenye ligi.
Inashuka hiyo.
Bado bado bado.
Ni swala muda. Wasipoangalia itashika mtaa wa 7. Na kuelekeza wanapaswa kubadilika.
Sio kweli.
Mimi nazungumza ukweli, ila mwenye akili ndogo anasema naiponda Simba. Wewe huna uelewa.
Wanaposema uipendi Simba
Hapana, uelewa wako mdogo. Yote ambayo nilikuwa nayasema kipindi chote cha nyuma, nilikuwa naiponda, nilikuwa nasema kweli. Aliyotokea ni kuiponda.
yale yale.
Sasa hapo ni unaelewa maana kuponda wewe?
Ukiponda kitu ambacho
Kwa hiyo hawa wacha wasuguane hivi hivi.
bila ubingwa NBC
Hao unaenda Yanga. Unafikiri ubingwa anachukua nani? She, hivi tuanze kutumia nguvu kujadili jambo kama hilo? Tuanze kutumia nguvu kwenye jambo kama hilo. She, Yanga bingwa.
tena.
Yes.
Hiyo mara ngapi?
Yes, ya tano hii inaenda. Yanga bingwa.
Lakini ukija kuangalia mwezi wa 3 bado mbali.
Sasa mwezi tatu mfanye, kesho kutwa tu hapo. Kwa mwezi tatu na nini?
Watajipanga.
Kwa sababu Esperance de Tunis wale ni wabovu, Yanga ni bora kuliko Esperance de Tunis. Ndio kweli. Yes.
Kwa Simba alifungwa na Kibonde.
Simba ifungwa na kibonde ndio uhalisia. Makosa yalikuwa yako mengi sana. Na kuelekeza mimi Simba na changamoto ya fitness sasa hivi. Simba na changamoto ya timu kucheza organization. Yaani coordination ya timu yani. Yes, coordination ya timu Simba hawana. Unaelewa vizuri?
Nakuelewa.
Yaani kila mmoja anacheza kivyake.
Haeleweki na maana.
She Mzize karudi. Subiri uone.
Tumeona kasafiri na timu na yeye.
Subiri uone, hakuna mwana Simba anayetaka Yanga saizi, hakuna. Hakuna.
Kwa kikosi cha Yanga vipi? Kwa kikosi cha Yanga cha sasa hivi
Hakuna anayetaka Yanga saizi. Hivi unataka Yanga unajitaka?
wana kina Gueye pale.
She, Yanga ya moto gweni wa kawaida sana.
Kina Kante pale.
Yaani gwe si Yanga wako wengi. Nakwambia hapo wakati moto. Gwe ana hatari lakini hana hatari ya mwendelezo. Mechi zote ambayo Gwe kacheza kaonekana dakika 30, dakika 20 tuna 5 kapotea.
Waura.
Unaelewa vizuri? Wale wote wale. Subiri uone hapa.
Ticha wa Pacome.
Sawa. Si maneno ya vijiweni hayo. Yeye anaposema Pacome alikuwa anawekwa benchi na Oura, MVP kautolea wapi? Kapendelewa. So alikuwa pamoja na Pacome Zouzoua. Maanake alianza Azizi MVP, akaja Yanga. Akaja Aubin Kramo MVP msimu unaofuata, akaja Simba. Akaja Pacome ndo msimu ule MVP. Oura alikuwa hayupo. Acheni mambo ya vijiweni hayo. Anamweka benchi. Sawa, hamna shida, utakutana. Wala hamna shida.
Wala mna shida. Na hii beki yako mbovu hii, subiri uone. Subiri uone. Mimi nakwambia hata kwenye dabi Yanga inakwenda kushinda mechi ya dabi kwa sababu ya weakness ya midfield ya Simba na defensive ya Simba. Defenders wa Simba. Yes. Kapombe sasa ashachoka. Kibabage anajulikana makosa yake. Unaelewa vizuri? Mido ya Simba yote hawako aggressive. Alassane Kante muda wote anakumbatia watu. Huyo Kagoma hana timing. She, mimi sitaki matatizo.
Kuna Ture pale.
Alafu Allan Okello anakuja kucheza deep pale. Hatotokea pembeni tena. Sikiliza, sikiliza. Allan Okello atakuja kuwafanya Simba wamkubali Mo Dewji.
Acha bwana.
Ni swala la muda. Allan Okello Star boy.
Huyu bwana mdogo huyu.
Nakuelekeza. Wewe ukitaka kujua Allan Okello ni wa moto, angalia mechi zote ambazo akakutana na Magiant ya Afrika, Al Ahly kawatingisha wale. Sasa kumbe wewe Famasiara ni mchezaji mzuri sana Allan Okello sana. Ila asimloge sasa.
Hivi utofauti. Unaweza korogana eh?
Kwa sababu kama sio Yanga huko upande mwingine.
Hivi Chuma, tumalize kwa ile tupo tofauti wa uongozi wa Yanga pamoja na Simba. Tofauti upo wapi?
Utofauti wa Yanga na Simba kwenye uongozi, cha kwanza ni utendaji wa kazi. Yanga hawana umwinyi. Na ndio maana ni rahisi kumwona rais wa Yanga yuko na wachezaji. Ili niyo muona Mangungu na wachezaji, akija kaja kutoa nasaha kaondoka na magoli katembea.
Sijai kuona.
Unaelewa, nyinyi mnafuatiliaga kempu zao. Umewaona?
Sijai kuona.
Kwa ni rahisi sana kuyapata mafanikio. Rais wa Yanga ni rahisi sana kujua shida za wachezaji mbali na mishahara na bonus kuliko Mangungu na Magoli kujua shida za wachezaji wa Simba. Ndio tofauti huo. Uongozi sio kukaa ofisini kuwa mwinyi, ndio kinachotugharimu Afrika nzima. Yaani mtu akishakuwa kiongozi anajibu anavyojisikia. Utaniambia nini mimi? Si kimekwenda kimerudi. Ajui kwamba uongozi ni koti la kuazima. Utaondoka wewe, atakuja mwingine. Ndio tofauti huo. Na ndio maana Yanga wanapata mafanikio. Utofauti wa Yanga na Simba kwenye uongozi, Yanga ni rahisi zaidi kujua tatizo liko wapi kuliko Simba. Simba mpaka dakika hajui tatizo. Si umeona? Wako wanasema Mangungu sahihi, wako wanasema Mo sahihi. Maana yake hawajajua tatizo ni nini.
Hawajajua tatizo ni wapi.
Ndio tofauti wa Yanga na Simba hapo. Yeah.
Kumalizia sasa la mwisho, mechi ya AS FAR Rabat pamoja na Yanga, unakwambia ni ngumu kumeza.
Mimi kwangu ni mechi ngumu na naipa 50% Yanga kushinda.
FAR Rabat na Yanga.
Naipa 50% FAR Rabat kushinda.
FAR Rabat kushinda.
Yaani ni mechi naipa shilingi katikati.
Kwamba
Sawa. Yanga naipa 50%, FAR Rabat naipa 50%. Kwa nini? Yanga ambayo ilicheza na FAR Rabat mwanzo ni tofauti na Yanga hii.